Wa Yanga ulikuwa wapi mpaka wamepata goli 5 ambazo waliwahi kupata kwa KMC, ambazo waliwahi kupata kwa JKT? Wapi walikuwa bora ambao imepelekea mpaka Simba ambaye ametoka kucheza na mwamba namba 1 Afrika Ahly kutoa naye sare? Wapi walikuwa bora zaidi Yanga, na unategemea nini kwenye mwendelezo wao?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ubora wa Yanga kwanza mimi niliuangalia upo kwa mwalimu Diamond. Mimi nampongeza sana yule mwalimu kwa kufuatilia mchezo na kujua mahitaji gani yanahitajika na nini kifanyike matokeo yapatikane. Kwa mfano ukiangalia mechi ya kwanza, nini kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Yanga Simba walikuwa walitumia sana upande wa kushoto. Kwa sababu Joyce Malisa alikuwa ni beki aniopanda, alafu winga namba 11 alikuwa hayupo ile 11 natural. Alikuwa anaingia sana ndani. Ule upande Simba walikuwa wanatumia sana kwa kipindi cha kwanza. Hata goli la kusawazisha nafikiri ilitokea kule kule. Lakini kwa jicho alivyoona nani kocha wa Yanga, akaja kipindi cha pili akaangalia tatizo liko wapi, akafanya mabadiliko, akamtoa Clement Mzize nani huyu nani Musonda, akamuingiza nani Clement Mzize. Huyu Kakobo Zoza akaja kidogo akaiwa anaibia kushoto. Unaona? Makosa aliyofanyika kwa upande wa Simba, kulikuwa na makosa sehemu mbili. Upande wa mabeki na upande wa katikati. Mimi nilikuwa naona kama mwalimu angekuwa vizuri, asingetaka ile mechi alivyoiona inakwenda kuwa na kasi kubwa na spidi kutokana na performance ya wachezaji wake, asingetaka mpishano wa ule mpaka dakika zote 90. Angeenda na plan B. Alete watu wa kuzuia na kufanya mashambulizi kwa kustukiza. Lakini kocha wa Simba alitaka kuendelea mpishano ule ule, lakini ukiangalia sio kama wachezaji wabaya, wachezaji wa Simba wa mabeki wa pembeni. Lakini bado kila siku tunasema wale mabeki wamefanya kazi kubwa sana, lakini mwishoni sasa hivi mili imechoka. Ukimwangalia Kapombe na Shabalala. Jana Shabalala mpaka kuna muda alitoka mchezoni. Alikuwa kama na hasira fulani kutokana na mashambulizi, kila muda anaokoa, kila muda anaokoa. Mimi nilikuwa nafikiri labda Robertinho ataheshimu mechi. Atatoa kama pale katikati kama yule Ngoma au nani Kanuti. Angeingiza Mzamiru, alafu angewaambia wachezaji wake, jamani, tuwe kama tunapaki basi, tunafanya mashambulizi kwa kustukiza. Naona ile mechi kidogo ingekuwa na bado ina balance kuliko ni yale itaka mechi mpishano wa mwanzo mwisho. Hayo ndio maana naona makosa jana kwa yalifanyika mpaka Simba anazibua goli 5. Mimi naona kwa mwalimu kuto kuheshimu Yanga, kusema kama bwana hapa sasa tunalo kwa mpishano, hawa kidogo wenzetu wako sawa. Hebu tujaribu kama tunapaki basi, tunafanya mashambulizi kwa kushtukiza. Nafikiri kidogo mechi ingebalance kuliko ni ile mechi alivyotaka tuende, wewe uende na mimi niende mpaka mwisho, matokeo yake inakuja maafa ya goli 5.
Huwezi kusajili kwa historia. Miquissone ni historia imesajiliwa. Lakini yeye haiko katika ubora aliotoka nao. Unaona? Kapombe Shabalala ni misimu amecheza dabi 20 na kitu. Atakupa energy ile ile. Wewe angalia Simba inapokuwa inashambulia, kishambulia ina magepu inayoyaacha mangapi? Unaona? Angalia mtu kama Pacome Zouzoua. Anatoka pembeni na yule wanamuita Kanuti Putin yule. Anaambia tuondoke baba. Anamtekenya mpira anajipasia huko tuondoke. Kanuti anasindikiza, inapigwa pasi rafiki. Inakuta mtoto mdogo Mzize. Mzize anakaa anasubiria mtu anapita kwenye njia anaiweka. Huo ndo mpira wa darasani. Unaona? Gamondi. Hili pila Gamondi litawazibu wengi sana kama wasipotuheshimu. Baada sisi kupata goli la kwanza dakika 3, wakapata goli wakarudisha mpira. Simba kalitoa, waliheshimu Yanga, wakacheza kwa heshima. Tulipofunga goli la pili wakatudharau, wakaanza kufunguka. Simba ukisema pishane na Yanga unafungwa hata 10 na goli ilikuwa goli zaidi ya 6 au 7. Unaona? Unamwona mzee wa watu Baba Esther, mzee wa watu Baba Esther. Mudasi anamluka anakamata mguu kwenye box. Unaona? Refa tucheze mpira kwa sababu anaamini Yanga wanaujiweza. Unaona? Tuliwaambia Yanga imeingia kwenye vilabu 10 vya kugombea tunzo. Wanabisha, wenyewe hawezi kuwa bora. Sasa mimi nenda kuambia watu wa mpira Tanzania kwamba hivi kwa vigezo vya uwanjani Yanga inaweza kuchukua tunzo ya klabu bora. Nikimaanisha hakuna timu iliyoshinda mechi 8 afu zile mechi 8 zikagawanyisha ugenini 4, nyumbani 4. Yanga imecheza mechi 12 hadi finali.
Shirikisho. Imeshinda mechi 8, 4 ugenini, 4 nyumbani. Imefunga mechi moja nyumbani, imefunga mechi moja ugenini, imedraw moja nyumbani, moja ugenini. National ambaye ndo bingwa kabingwa ameshinda mechi 7, 5 nyumbani, 2 ugenini. Unaona? Huyo Semwaje naye ameshinda mechi 7, 5 nyumbani, 6 nyumbani, 1 ugenini. Umeona? Mamelodi alicheza mechi 10, ameshinda mechi 6, 4 nyumbani, 2 ugenini. Yaani hakuna alishinda mechi 8 akazigawanyisha katikati. Umeona? Labda kuko na vigezo vingine. Na mpira burudani umeonekana, Yanga wamecheza ugenini hadi nyumbani wamecheza burudani. Kwa hiyo tutaenda kuona Yanga inakuwa klabu bora. Kwa hiyo mimi nichoambia hivi, Simba kama wanataka wafike ukubwa wanaotaka, ukubwa wanaozungumza kwamba ni wakubwa. Maana ukubwa uko mdomoni. Sisi wakubwa. Hakuna mkubwa aliyeshia robo. Unaona? Ili wafike huko waache kwenye uwekezaji wa maneno. Alafu yule tajiri aache kuchamba chamba mitandaoni. Tajiri huyo tajiri kabisa, tajiri unaweza hii Simba itaniua. Mimi nisemeje shabiki? Mimi mfia timu nisemeje? Umeona Simba imecheza vibaya, ingia mfukoni, toa pesa, lete fulani, lete hapa. Wewe kocha national njoo hapa uliofukuzwa. Unaona? Hiyo ndio mipango. Angalia engineer anaondoka Nabi, kila mmoja mtu wa mpira anafikiri Yanga inaenda kudrop. Watu wanatulia mezani, wanasoma CV za makocha, Gamondi anakuja. Anaondoka Mayele anasema Simba Yanga inaenda kupotea. Yanga inaangalia kwenye akademi ya kuna wangapi hapa, kuna hawa hapa. Hebu tuwalete hawa. Kongo kuna Max, njoo Max. Unaona? Muunganiko, yani nusu msimu timu imeonyesha muunganiko mkubwa kwa sababu quality zinaendana. Unaona? Angalia usajili fanya engineer. Ukimtoa physical mkoni peke yake. Unaona? Sikudi Makudubela kacheza nusu finali shirikisho. Pacome Zouzoua kacheza nusu finali shirikisho. Umeona? Yao Kouassi amecheza nusu finali shirikisho. Umeona? Huyu Maxi ni upcoming kipaji. Unaona? Huu mchezo unahitaji hasira. Yaani ukiwekeza kwenye pichi utapata matokeo. Ukiwekeza kwenye ushirikina
Asante mjumbe, ukiwekeza kwenye ushirikina huwezi kufanikiwa. Mjumbe, ulikuwa uonekani hapa kwenye hii meza, ulikuwa uonekani kabisa kwa sababu ya matokeo mazuri ya Simba. Alicheza na National, ulikuwa uonekani kabisa kwa kutoa sare, lakini umeonekana baada sasa ya Simba goli kupata goli 5. Je, Yanga ni kipimo sahihi cha Simba kumfunga goli 5 au bado una wasiwasi huko Yanga inakwenda, kwa sababu inaenda kuonana na tarehe 24 25 kuonana na National Al Ahly? Ni kipimo sahihi ambacho kinaweza kutuaminisha kwamba Yanga anaenda kupambana na National Al Ahly na ana uwezo wa kupata pointi 3?
Nashukuru kwa kupewa maiki. Kwanza kwa majina yangu naitwa Jonas Matthew aka Mgogo Original. Nilikuwa nahitaji chupa mbili kwanza za tangawizi.
Chupa mbili za tangawizi. Chupa mbili za
Chupa mbili kwanza za tangawizi. Maana naona kuna makoo yamekauka. Na wakati tangawizi inakuja, basi tuwe wapole tusikilize madini yanavyomwagika sasa. Kwanza nilikuwa nimesafiri kikazi, sio kwamba naiogopa Simba. Nilikuwa kikazi, nashukuru Mungu nimerudi salama. Nilichotaka kuzungumzia katika mpira wa sasa hivi ni jambo moja ambalo natakiwa tujifunze. Ujue siku zote unaposikia timu bora, kwa nini ni bora? Alafu mbaya zaidi, sio mimi ninachambua, wanaochambua ni watu wa CAF na FIFA. Wewe leo hii unakuja kusema hawa sio bora, wamekutana na timu tu zile zile, ndo maana tumeona Yanga hawaendi mbali. Nataka niwarudishe kwenye mpira tuelewane. Wadau wa Simba, mashabiki wa Simba, niwapeni pole kwa kichapo, maana sio kwa kichapo hiki. Hii Ni kichapo cha mbwa koko, unamtandika we mpaka anaacha njia yake tena. Nashukuru Mungu, niwapongeze viongozi wa Yanga, nampongeza Injinia Hersi, ni kiongozi sahihi. Napongeza benchi la ufundi la Yanga, liko sahihi. Napongeza management nzima ya Yanga. Hawa ni watu wanaojua mpira, na nina hakika katika uwekezaji wa Yanga tunapoendelea mbele, hii ndo timu bora, si Afrika Mashariki, hii ni timu bora Afrika. Baada ya mwaka huu kupita, takwimu zitaongea. Mazoezi haya tuliyoyafanya jana, kwa mazoezi haya tuliyoyafanya jana, tunahitaji kombe la Afrika, si kwamba mazoezi ya ovyo ovyo. Ujue unaweza usielewe, lakini utaelewa tu. Tunahitaji kombe la Afrika la klabu bingwa, sio kombe lingine. Unaweza ukashangaa kwamba Ndugai kachanganyikiwa. Sio kuchanganyikiwa, ninamaanisha ninao wachezaji bora wanaolishwa vizuri, wanaolipwa vizuri, ambao wako kwenye timu bora na hawahitaji kamati ya watu 22. Hivi haujiulizi Simba inatengeneza kamati ya watu 20 sijui 22 ya nini kamati? Eti kwa ajili ya Yanga. Waache ulozi, wasajili wachezaji. Hawa Simba waache ubabaishaji. Engineer Hersi na kabineti nzima ya Yanga wanahitaji matokeo chanya kwenye uwanja, sio maneno maneno tu. Mara o mimi narudisha watu wa zamani, mara o mimi mwekezaji mkubwa, mara tunayo majibu kwenye pitch. Yanga imetoa majibu mazuri kwenye pitch jana kuonyesha Yanga bora. Jana imekuja kumfunga Simba aliyekuwa anabishana na ubora wa Yanga. Yaani Simba kila tukisema Yanga bora anabishana na sisi. Hivi pale una mtu anayeitwa screen protector yuko, yani anajimwaya pale kwenye lango lake. Unataka nini? Unayo beki bora kama yao yao, unahitaji nini? Wewe mtu unayetaka tubishane mimi na wewe, unaye beki kama yao yao. Haya, leo hii yule babu anayegeuzwa analetwa kati, anapelekwa nyuma mwisho. Sasa wewe unataka uniambie Kapombe analingana na yao yao? Hivi Kibwana Shomari yuko kidogo amemzidi kidogo. Kidogo amemzidi Kapombe. Lakini yao yao ni zaidi ya wachezaji wawili ambao wanafanana na Kapombe. Kama unabisha mpira si umeona? Unataka tukusimulie nini? Tunakuja tunampata mtu mmoja, yeye anachukua na mpira kama kijiko.